Kama utakumbuka Idi Pili tulikuripotia ile tukio kubwa ambalo lilifanyika chini ya Dada Mboni kupitia kipindi cha Mboni Show ambacho kiliwakutanisha vituo zaidi ya kimoja vya watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu pamoja na yatima. Na katika tukio lile watoto wawili walibahatika kushinda na kuchaguliwa kuweza kusafiri kwenda Uturuki kwa ajili ya tour na vitu vingine. Sasa siku ya wale watoto kuondoka ndio leo rasmi. Kutokea hapa airport tunaripoti leo, siku ya leo Dada Mboni akiwa na watoto wale rasmi wakianza safari. Dadangu mzima?
Mzima Vidox, mambo?
Safi. Watu imechukua muda kidogo toka siku ile mpaka leo, na imani mipango ilikuwa iko sawa.
Process, watoto walikuwa hawana passport, kuna mwingine sijui hana cheti, kwa inabidi umtengezee cheti, kama hivyo uhakikishe passport imetoka. Yeah, na nilikuwa navuta time kwa ajili ya wao pia, ilikuwa kama walikuwa na kalikizo, kwa hiyo mmoja ikawa kulikuwa kuna cheti hakijakaa vizuri, kwa mpaka tumevikaa sawa, but alhamdulillah kila kitu kimekuwa sorted, watoto wamepata passport, watoto wamepata visa, and leo tunaenda Uturuki.
Siku ngapi mnaenda kukaa?
Siku 5. Yeah, 5 nights.
Na katika hiyo tano, na imani kuna mambo watakuwa wanayafanya huko.
Oh yes, oh yes. Oh yes, yes, kwa sababu tunashukuru Mungu, tunamshukuru sana balozi wa Uturuki nchini Tanzania Dr. Mehmet, ambaye kutoka tukishuka tu kwenye ndege manispaa ya mjini jiji la Istanbul watakuja kutupokea na wana ratiba yetu yote. Kwa hiyo kuanzia sijui accommodation, transport za kule ndani, sijui yani hivyo vitu vyote vimekuwa covered na Turkish Embassy nchini Tanzania, chini ya usimamizi wa Dr. Mehmet. Kwa hiyo nashukuru Mungu na nashukuru sana Turkish Airlines kwa sababu hiki ni kitu kikubwa. Kama ambavyo umesikia watoto hawajawahi kufikiria, hawajawahi kuwaza kupanda ndege, wanajiona wao ni wapweke, wao ni yatima, wapo tu labda hawapendi, hawajaliwi. Lakini leo namshukuru Mungu, alhamdulillah, mimi Mboni Masimba, The Mboni Show tumeweza kufanya hivi vitu. Leo watoto wanaenda Istanbul. Kiukweli ningetamani sana kupata ushirikiano mkubwa wa serikali yangu. Nafanya vitu vingi, nafanya vitu vikubwa sana kwa jamii, sijaanza leo wala jana. Natamani siku moja waone mchango wa Mboni Masimba, Mboni Show kwenye jamii. Mimi na watoto tunaenda kutangaza Tanzania. Kwa hiyo nafurahi hata siku moja utalii ikiwaona thamani ya hawa watoto na wao wakawapa kitu fulani kwa ajili ya hawa watoto. Kiukweli plani yangu kubwa, Mwenyezi Mungu akinipa uhai, na hiyo ndo kitu ambacho very soon nitawaita tena, kila kitu kikuwa kiko sawa. Natamani kuwa Mboni Masimba awe na vituo vya watoto yatima, sio tu Dar es Salaam, lakini mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kupata wadau, na ndio ambacho kinaenda kunipeleka Uturuki kutafuta watu ambao wataweza kunisaidia ili na mimi niwe na vituo vya watoto yatima proper. Mazingira watoto yatima wanaokaa sio mazuri, yanahuzunisha. Ni kituo nadhani kimoja au viwili ndio wanaishi mazingira mazuri, lakini the rest hamna kitu. Kwa hiyo na ndoto ya kuwa na kituo fulani, yani ukienda mtu unajiuliza hiki ni kituo cha watoto yatima au hapa anakaa balozi. Kwa hiyo hiyo ndio ndoto yangu kubwa ya kuwa na vituo vya watoto yatima.